Next.
Basi mume wangu wewe una haraka.
Atende mke wangu. Salamu daktari.
Salama, karibuni.
Asante.
Asante.
Pole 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 pole.
Jina?
Jina Mbwana Madi.
Baramadi. Nakotoka?
Ha?
Nakotoka?
Bakarani.
Bakarani. Mwenye tatizo ni nani?
Ni mke wangu.
Mkeo.
Ana tatizo, tumekuwa kumwangalia huyo kijana saa zote unena mshamo na mishipa.
Oh, ni mjamzito?
Ah. Kwani huoni?
Hivyo huoni ni mjamzito?
Oh, sawa. Sasa Bwana Baramadi, itabidi mkeo tumfanye vipimo.
Naam.
Vipimo vyenyewe vitaanzia hapa kitandani. Aje hapa kitandani. Njoo hapa kitandani dada. Mwanzo hapa kitandani tumpime kilo. Hebu pima kilo kwanza. Kanyaga kilo.
Pole pole Zura. Pole pole.
Yaani mtu kuna pregnant na kuna 51 kgs. Unakula kweli wewe dada wewe?
Sasa hula nini huyu? Hula tungu za udongo tu. Yeye ni udongo na maembe mawiti daktari.
Mlishe mwanamke tafadhali, utampoteza.
Kunlisha.
Mlishe.
Umesikia Zuhura?
Ah, mimi sijisikii kula kile natapika.
Hujisikii kula nini? Wajisikia wapi la udongo huongeza damu? Hani na ile ya kijana atakuwa wapi wewe?
Ah, basi tosha tupime daktari.
Sasa Bwana Baramadi, itabidi utoke nje.
Ni?
Utoke nje ili tumhudumie huyu mgonjwa wetu.
Utoke wapi? Daktari.
Basi toka mume wangu, nataka kwanza ushindane.
Utoke nje.
Hebu toka fanya vipimo.
Zipimo sikumfanyia mimi, niko hapa.
Ah, haiwezekani. Mwenye mimba ni huyu, sio wewe tafadhali. Usinipangie kazi yangu.
Mimba si yangu. Huyu ni mke wangu shekhe. Hey, taratibu.
Sasa mume wangu mimi ninakuja huku kusaidika. Wewe hutaki kutoka. Sasa mambo gani ah?
Zuhura.
Nini?
Nitakubalie mimi nitoke nje ume kufungwa na shuka.
Ile foleni hawana umezaa wale.
Sasa wale wenzako wale wana wanawake zao wao wanakuja nao hawachapa, lakini wewe ndio una wivu sana mkeo.
Baleni wao. Sikia, baleni wao daktari, la taratibu usitupigishe makelele.
Sasa unataka tiba za mkeo ama hutaki tiba?
Tiba za nini? Si tiba umfanya mimi
Si
Toka
niko hapa.
utoke mara moja nifanye vipimo mume wangu, mbona uko hivi lakini?
mzibe hapa ni mtibu, mfanye vipimo vya tumbo.
Angalia daktari, ela sikia bwana.
Ah.
Waweza kumpima mke wangu bila mimi kutoka?
Ah, mimi siwezi kupima kama uko hapa. Nini mpime kama umetoka?
Sasa mume wangu si ukae hapo kando anipime.
Taratibu. Taratibu, hatuteti. Daktari, hospitali tele muhimu.
Kwa hiyo watoka kwa sababu ya kumpea mmeo, kwani mpaka hapa nipime.
Kutofungua shuka na nahini nitoke watakumpima mke wangu, si umpima mimi nione.
Nini nitie mkono niangalie mtoto aketi vipi kwa
Basi wacha apandishe shuka utoke nje.
Hey, taratibu.
Ah, mume wangu jamani, unani?
Hey, taratibu hizi barakoa hizi.
Ah,
Yo, mume wangu basi
Taratibu.
sawa, sawa bwana.
aisha.
Taratibu she.
Sawa, nimekuelewa. Sasa kama hutaki mkeo apimwe kama uko hapa, tokeni na mke wako.
Asiumpime daktari mimi.
Toka mimi nimpime, siwezi fanya
Sasa nitafanya
Sitoki
kazi kama
vipimo vyako?
bwana,
uko hapa.
Ah.
sitoki daktari. Mpime. Wenie.
Nasema hivi, ikiwa umekuja hapa hospitali lakini hutaki mkeo apimwe mpaka mwenyewe kitandani, sifanyi biashara hiyo. Sifanyi biashara hiyo baba, outside.
Daktari, ela ngoja.
Yeah?
Daktari, kwani huwa sisi unifanyie bwana, nipimie?
Siwezi kufanyia bro, ni utoke ni mudi nani?
Na
Mjamzito. Hauna ujauzito ama toka wewe tukupime wewe. Tukupime wewe.
Nipime.
Haiwezekani, mwenye ujauzito ni huyu dada. Toka niache na mkeo.
Ah, mume wangu uzidi bwana, wivu gani huo? Sasa mimi niumie, mwanao aumie kwa wivu wako ambao hueleweki.
Daktari, ananiambia ni kitu gani ambacho kitakufanya wewe, yani kitakupunguzia yani mkiweko?
Ni hiki kitanda ni cha mgonjwa mmoja mwenye mjamzito. Wewe utamsubiri mkeo pale nje, nikimaliza utakuja kuchukua mkeo. Kwani shida iko wapi?
La, shida iko hapo hapo, shida nyimbo maromboso, shida iko hapa hapa Zuhura. Twende zetu.
Ah, mume wangu
Sasa basi
Twende, tutakwenda kwa
uko mzima kweli?
dada, elewana na mumeo, mkimaliza niko hapa.
Sister Asia. Dada gani? Elewana nani? Kwani tumeteta sisi? Hatuwezi
Sawa.
Ah.
daktari, shuka Zuhura, tafadhali.
Mume wangu mambo gani haya na wewe?
Hataweza, si akupime hapa.
Daktari wangapi wa kiume umemkataa mume wangu? Sasa mimi niumie kwa sababu hutaki madaktari wa kiume?
Wewe umeniambia huku huyu daktari aweza kutukubali. Yeye pia ndo kufunga na mashuka haya.
Ah.
Ha? Mke wangu, mambo gani haya? Mimi sitokubali.
Basi fungua hospitali yako.
Mimi zinifu mno wewe bwana.
Ah, kuna uzinifu hapa.
Huyu ni mke wa mtu bwana.
Mimi niko kazini.
Shaka sitwa yuwa mambo.
Niko na sheria zangu.
Una sheria zako na twende Zuhura, sheria gani?
Niko na sheria zangu kwangu hospitali. Nendeni, the door is open outside.
Mwenyewe. The door is open mwenyewe. Ukwambia utanitukana kizungu tena tuheshimiane bwana.
Ah, bwana Madi basi
Tuheshimiane bwana.
Hii ni serikali na ndio maana mwanamke hana nuru.
imeisha.
Ha? Hizo sheria zako mwanamke hana nguvu. Ako na pregnant na bado na 45 kgs.
Walikuwa Wewe kwa nini kutindwa wewe?
Ni aibu hiyo.
Ah.